Naitwa Joseph Fiston Bebilasi, ni afisa habari na mawasiliano kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Ngereza Foundation, ambayo tumeamua kuungana na Mheshimiwa DC wa wilaya yetu ya Arumeru ndugu Jerry Muro kuhakikisha kwamba tunapambana na hii world crisis ambayo ni coronavirus katika halmashauri yetu ya Arusha DC. Tunapenda kufurahi jinsi hatua zinavyochukuliwa kila mara. Tumekuwa tukimwona Mheshimiwa DC wetu Jerry Muro akizidi kupambana na hili janga hasa katika maeneo mbalimbali. Tunazidi kuisii jamii na tunaomba watu wote hasa vijana tuweze kujitolea kupitia hii asasi yetu ya Ngereza Foundation tuweze kupambana na hili janga. Vifaa ambavyo ni water tank ambazo tutatumia katika kunawa mikono mara kwa mara, lakini kumekuwa na alternative ya kutumia zile vitakatisha mikono, zile sanitizer ambazo ukiangalia sehemu za vijijini hazipatikani sana, lakini ukitumia hizi ni kitu ambacho ni affordable ambacho unaweza ukatumia katika maeneo mbalimbali. Kwamba tumejaribu kudesign hiki kitu ni tofauti kidogo na zile tenki zingine, ukizingatia kwamba hii unaweza ukafungua kwa kutumia kiwiko cha mkono alafu ukafunga kwa kutumia kiwiko cha mkono. Hiyo ni kwa sababu kwamba zile koki zingine unaweza ukafungua na baadaye kuja kufunga ukajikuta tena unapata vile virusi vya coronavirus. Kwa hiyo leo tunapenda kuchukua hii nafasi muhimu sana katika hii hafla fupi ya kuzindua bodi ya afya kumkabidhi mwenyekiti wa bodi ya afya Arusha DC hivi vifaa ili viweze kutumika katika wananchi wetu wa Arusha DC. Sisi tuna
Tunashukuru sana kwa msaada huu tulioupata kwa niaba ya bodi ya halmashauri kwamba tumepokea msaada wa vifaa vya kuwezesha watu wajikinge hasa na huu ugonjwa ambao unalisumbua taifa. Huu ni mfano mzuri wa kuifanya serikali ipate nguvu kwamba wananchi wake wako jirani. Lakini kutokana na kazi kubwa anayofanya mkuu wa wilaya kukimbia kimbia huku na huku, nadhani ndio maana mmehamasika.
Mimi nitoe wito, watu wasikae huko kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuuliza kwa nini misaada hii inatolewa, kwa nini Ngereza anafanya hivi. Na we toa, usiulize, we toa na wewe. Hata kama anatoa anatafuta ubunge, na wewe si utoe unautaka ubunge. Mimi unajua wanaongeaga yani, mimi nanyoka. Msikae huko barabarani na kuanza kuwavunja watu moyo wenye nia ya dhati ya kusaidia. Kazi yetu sisi ni kuendelea kuwatia moyo wale watu wenye nia ya dhati ya kutusaidia. Na msaada hauna ukubwa, hauna udogo, msaada ni msaada. Huyu mwenzetu ameamua kutusaidia kufanya hii kampeni na kutoa haya madumu. Sio kwamba ana hela nyingi, lakini amewiwa, ameguswa, amekuwa na moyo wa kizalendo na amekuwa na utayari wa kutafuta kwa marafiki, kwa ndugu jamaa na kuungana na vijana wenzake kuleta haya madumu. Sasa nami niombe vijana wengine tusikae na kuanza kuuliza maswali. Ule muda unaokaa kuuliza maswali, kwa nini Ngereza anafanya hiki? Ndio muda ambao na wewe ungebuni cha kwako ukifanye, ili Ngereza afanye, wewe ufanye, mimi nifanye, tujikute nchi nzima tunafanya, alafu manufaa na maendeleo yaonekane. Lakini sasa vijana tunakaa tu, kwa nini anafanya hivi? Ni muda ambao wote inabidi tuungane pamoja tuifanye kazi hii. Na mimi naamini kwa wilaya yetu ya Arumeru mpaka leo tuko vizuri. Hatuna maambukizi, hatuna matishio, na kanuni na miongozo yote ambayo imetolewa tumeifanya, tumeitekeleza. Na mimi niwaambie wananchi wetu, Arumeru tuko salama na Arumeru tuko vizuri kweli kweli. Ndugu zangu, tuchape kazi, tuchape kazi kweli kweli. Hii historia ya corona hii serikali tumeshaidhibiti, tumeshaitengenezea utaratibu wa kukabiliana nayo na tumeshapata wataalam. Yuko DMO na timu nzima ya afya, yuko mwenyekiti hapa wa bodi ya afya, na leo tumezindua bodi. Manake tunaimarisha mapambano, sio mapambano ya corona, mapambano ya magonjwa yote na mapambano ya vihatarishi vya afya ya wananchi wetu. Kwa ningependa wananchi wajue na watambue, tufanye shughuli zetu, lakini tuchukue tahadhari, na tahadhari tunazozichukua ndio kama hizi za kupeleka haya madude. Sasa watu wanawe mikono, watumie sanitizer ili tuwe mbali na ugonjwa huu.